Tumewezeshwa naye kuona asubuhi njema, asubuhi ya uzima. Na nitoe salamu za huko Virginia nilipokuwa kwa safari tangu siku ya Ijumaa. Nilienda salama na nimerudi salama, nashukuru Mungu.
I want to give the greetings from Virginia, where I went, and by God's grace, I'm back safe.
Ijapokuwa mawimbi katika safari imeonekana, lakini Mungu ametushindia.
There were storms on the journey, but the Lord overcame it.
Na kwa hiyo watu wa Virginia wako salama na walituma salamu kwenu, zipokeeni.
The people in Virginia, they are good, and they send their greetings to you.
Jamaa, mnazipokea? Asante sana.
Thank you.
Tunatamani tusome maneno ya Mungu
I'd like to read the Word of God
ambao tunakutana katika kitabu cha Isaya, Nabii Isaya,
from the book of Isaiah,
sura yake ya 8
Isaiah 8,
na mstari wake wa 17 hadi 18.
from verse 17 through 18.
Na tunasoma kwa yule wa Kiswahili, yule wa Kirundi na Kiswahili na Kiingereza watasoma.
I read in English in the name of the Lord. Isaiah 8 from verse 17 and 18. I will wait for the Lord who is hiding his face from the descendants of Jacob. I will put my trust in him. Here am I and the children the Lord has given me. We are signs and symbols in Israel from the Lord Almighty, who dwells on Mount Zion. Amen.
Amen.
Tusome Kiswahili. Isaya 8:17, 18. Neno la Mungu linasema, nami nitamngojea Bwana awafichaye uso wake nyumba ya Yakobo, nami nitamtazamia. 18. Angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana, tu ishara na ajabu katika Israeli zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akaaye katika mlima Sayuni. Amena.
Reka dusome mu Kirundi haravuga ati: kandi nzokwitega Uhoraho ari wahisha ab'inzu ya Yakobo mu nyonga hiwe, nzokwama ndamwizigira. Ehe twe n'abana Uhoraho yampaye turabo kubera Abisirayeli ibimenyetso n'ibitangaza biva ku Uhoraho nyen'ingabo aba ku musozi Siyoni. Amen.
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 Hapa tumesikia maneno ya Mungu.
We have heard the word of God,
Mwandishi wa kitabu hiki anasema hivi,
and the writer says,
anajua ya kwamba Bwana anaficha nyumba ya Yakobo.
he knows that the Lord has hidden his face from the descendants of Jacob.
Anajua hakika ya kwamba katika ulimwengu wa leo tuko nao,
He knows.
yeye Bwana anaendelea kuficha nyumba ya Yakobo.
He knows that in the world that we live today, the Lord is hiding his face from the house of Jacob.
Nyumba ya Yakobo ni kwa wale wote wanaokiri ya kwamba Yesu ni Bwana.
The house of Jacob is for those who believe that Jesus Christ is the Lord.
Nitazungumzia maneno tu, hili neno ya kusema kutazamia unayemjua.
I'm just going to talk about putting my trust in him that I know.
Nikirudi nyuma, tangu jana tumesikia maneno mazuri
When I go back, from yesterday we have had some powerful message
ya kwamba mtu ambaye anayemtazamia Bwana
that the one who trusts in the Lord,
anahitaji kuwa na matumaini.
he has hope.
Usitupe matumaini wakati umekuwa na ahadi na Bwana.
Do not lose your hope when you have a promise with God.
Huyo alikuwa ni mfunguaji,
The opener.
na mhubiri alisema hakika ya kwamba ni nani mwaminifu?
And the main message was on who is trustworthy.
Ni yule mwenyewe anaendelea katika matumaini
Is the one who lives in hope.
na mwenye kumtumainia Mungu,
And the one who trusts in the Lord, he is faithful.
huyo ni mwaminifu. Na mwandishi wa kitabu hiki cha Isaya
The writer of the book of Isaiah,
ambaye ametuambia hivi ya kwamba nyumba ya Yakobo,
the one who has told us that the house of Jacob, the house of the believers, those God has chosen,
nyumba ya waamini, wateule wake Mungu, analinda nyumba yao.
God protects their house.
Nyumba ya aliyeokoka
The home of the one who is a believer
inalindwa,
is protected.
na mwenye kulindwa
And the one who is protected,
anajua anayemlinda.
he knows who really protects him.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa oh, ninamjua
I know my rock, the one who saved me is Jesus. Aliye mwamba ni Bwana Yesu. I know
aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua
the one who is the rock, the one who saved me is Jesus Christ. Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Mtu akijua
When a person knows
anayemlinda
the one who protects him,
anahitaji kumtazamia.
he needs to have faith and trust in him.
Wakati unamtazamia unayemjua,
When you look forward to the one you trust,
unapomtazamia unayemjua,
when you trust the person you know,
huogopi chochote sababu namtazamia.
you do not have any fear in anything because you have trust in him.
Na tunamtazamia Bwana wa mabwana,
And we have trust in the Lord of the Lords,
huyu anayeficha nyumba ya Yakobo,
the one who has hidden his face in the house of Jacob.
unamtazamia.
That is the one we trust in him.
Mwangalizi, mwandishi wa kitabu anasema hivi, nami namtazamia.
And the writer says that I trust in him.
Angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Mungu tu ishara ya ajabu katika Israeli.
Look at even the children that he has given me as the sables of in Israel. We dwell in Israel.
Wale wote wanaomtazamia
Those who trust,
wanalindwa na Bwana
they are protected by the Lord
katika hali ya kimaajabu.
in a mighty, miraculous way.
Kuna vitu ambavyo vinaweza vikakukutana ili vikuangushe,
There are things that you come to destroy you,
lakini utakutana mkono wa Bwana uko juu yako.
but you find that the hand of the Lord is over you.
Kuna wakati mwingine magumu inakuja,
There are sometimes challenges come,
lakini unakwenda kujikuta Bwana amekuokoa.
but you find that the Lord has saved you from them.
Si sababu unajulikana
It's not because you're famous.
au si sababu unajua wewe ni nani,
It is not because they even know you.
ni sababu Bwana anakujua.
It's just because the Lord knows you.
Ikiwa Bwana anakujua ya kwamba wewe ni mwaminifu wake,
If the Lord knows you, that you are faithful to Him,
ya kwamba wewe ni mwana wake, neno la Mungu limetuambia hivi, umtazamie huyo anayekulinda.
that you are His child, the Word of God says that trust in Him who protects you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Ikiwa kumekuwa na njaa pale nyumbani,
If there is hunger in the house,
alafu au kumekuwa na kiu ya maji,
even if there is thirst,
alafu wanasema hakika ya kwamba tunaomba uende tuletee maji sokoni.
and they ask you to go get them water in the store,
Kwetu sisi hapa maji si mbali.
here water is not far away.
Unaingia ndani ya gari sokoni dakika 5, na huyu mwenyewe amebakia na Kiu nyumbani, anatazamia utaleta maji.
You just drive 5 minutes, And the one who is left thirsty in the house, he has trust that you are going to bring the water.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Anajua hata hii kiu inanitesa,
That he knows that even though I'm having a challenge with my thirst,
nasubiri kwa dakika chache tu nitapata maji ya kunywa.
I know in a few minutes I'm going to get water.
Nasubiri muda kidogo tu nitapata chakula.
I know that in a little while I'm going to get some food.
Sababu ulienda wanakutazamia,
Because you went, they have trust and faith in you.
na sisi tunatazamia yule alikuja kutukomboa.
And we have trust in the one who came and saved us.
Tuna ahadi naye ya kwamba tutakuwa na uzima wa milele.
We have a promise with him that we shall have everlasting life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Wangapi wanamtazamia Bwana?
How many of us are trusting the Lord?
Mnamjua?
Do you know him?
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Do you? I know the one on the rock. The one who saved me is Jesus Christ.
Ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ukimjua
When you know him,
utamtazamia,
you're going to trust in him.
na unapojua mtu kama yuko anakuja,
And when you know that a visitor is coming,
utakuwa tayari kwa muda wowote, utakuwa tayari kwa muda wowote, sababu utaendelea kumtazamia.
you be ready. You be ready every minute because you are trusting in him.
Na kanisa la Mungu, wale waliookoka wanamtazamia huyu Yesu.
And the church of the Lord, those who are born again, they trust in the Lord
Ipo siku anakuja, kwa muda kidogo anakuja, leo au kesho, sasa hivi anakuja.
that there is a day he is coming. And in a little while he is coming. It might be tomorrow, it might be right now, he is coming.
Tazamieni aliyewaokoa,
Because he is the one who saved you.
tumtazamie aliyetuokoa, tumtazamie anayetushindia.
Let's wait upon the one who, let's trust the one who is fighting for us.
Tunapomtazamia wala hatutaangalia pembeni.
When we trust in him, we shall not look aside.
Tunajua tunapoenda kuendelea kwa kumtazamia.
We shall know where we're going, and we shall continue trusting in him.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Tusome kitabu cha Mika.
We go to the book of Micah,
Mika sura yake ya 7
Micah chapter 7.
na ile mstari wake wa 7 hadi 8.
Micah chapter 7.
Neno la Mungu limesema hivi. Lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Usifurahi juu yangu, e adui yangu. Niangukapo nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Ambao tumemaliza kusikia asubuhi ya leo.
Amen.
But then, go ahead.
But as for me, I watch in hope for the Lord. I wait for God my Savior. My God will hear me. Do not gloat over me, my enemy. Though I have fallen, I will rise. Though I sit in darkness, the Lord will be my light. Amen.
Kirundi hakuna.
Dusome igitabo ca Mika, igitabo ca Mika 7:7 haravuga ati: Ariko jeho nzohanga amaso Uhoraho, nzokwitega Imana y'agakiza kanje, Imana yanje izonyumva. Amen.
Munani.
8. Ewe mwasi wanje, ntaco unyigamba, ninatemba nzovyuka, ninicara mu mwijima Uhoraho azombera umuco. Amen.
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 Haya ni maneno ambao Anahitaji kuyazungumza na kuyasema.
These are the words that the person who trusts in the Lord needs to know them and say them.
Anasema hivi, mimi nitamtazamia
The Lord says that me, I am going to wait.
Bwana wangu,
I'm going to wait on the Lord.
nitamngojea Mungu wangu kwa vyovyote vile ambavyo vinakuwa,
I'm going to wait on the Lord. In everything, whatever happens,
mimi nitamtazamia Mungu wangu.
I'm going to wait on the Lord.
Anasema hivi, hata adui
And he says, even my enemy, even if my enemy brings me down, I know that I'm going to stand up again.
aniangushe, mimi nitasimama mara tena. Hata nitakuwa katika giza, Bwana atakuwa nuru yangu.
Even if I'm in the darkness, my Lord will be my light.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord God help us.
Uwe na matumaini ya kwamba unapomtazamia Bwana katika shida zote, yeye yuko pamoja nawe.
That you may have hope that when you wait and trust on the Lord, in all the challenges that you're going, the Lord is with you.
Hata ukianguka utasimama mara nyingine.
That even if you fall, you're going to stand up again.
Hata ukiingia katika shida mbalimbali, ukiingia katika giza, yeye atatuma nuru.
Even if you land in trouble, even if you go into darkness, the Lord you said is light.
Utakuwa na mwanga, utaona njia mahali ya kupitia.
And you'll have the light on your path that you know where you're going.
Asubuhi ya leo Bwana tusaidie.
This morning, may the Lord help us that we wait on the Lord,
Tazamia Bwana, Bwana atakuwa nuru kwetu.
that the Lord will be the light to us.
Tukimtazamia Bwana, Bwana atatushindia majaribu yote.
When we trust in the Lord, He'll be victory in all our challenges.
Yeye ni yule jana na leo,
He is yesterday and today.
alivyokuwa siku zile ndivyo anaendelea kuwa.
And that is the same he was, is the same way he is continuing to be.
Wayahudi walikuwa waaminifu,
The Israelites were faithful,
na ikawa siku moja waliweza kuanguka, na wakati walianguka, huyu nabii Mika alisema hivi, ni kweli, ni kweli, ingelipashwa twende kifungoni, wapeleke kifungoni.
but one day they fell. When they backslid, the prophet said, we might need to go to fasting.
Walipelekwa kifungoni huko wana wa Israeli
They were taken into captivity.
wamekuwa katika shida mbalimbali,
They had so many problems.
lakini sana siku ilipofika,
But the day and the time when it came, when the enemy had destroyed them, they stood up again
adui alipowaangusha, walisimama kwa zamu ya miguu yao na wakarudi wakajenga Yerusalemu upya.
and they went back and rebuilt Jerusalem.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Kuna mtu mwingine anapoanguka anaanguka mara moja na jiachilia achilia tu, lakini maneno ya Mungu yanakwambia hivi, endapo unaanguka, simama mara nyingine, uanze safari, uanze kumfurahisha Mungu, naye Mungu atasimama,
And when somebody else falls, they fall and they let them go. But the word of God says that when you fall, stand up again and start again walking, that you may please God. And the Lord will stand by you and he will lift you up and you be a strong person.
atainuka tena, utakuwa wa ajabu. Wana wa Israeli hata walipelekwa kifungoni,
The children of Israel, even when they were in captivity, the children of Israel,
wana wa Israeli hata walishambuliwa na maadui,
even when the enemy fought them, then finally they stood up and God used them and God was happy, pleased with them,
kwa siku ya mwisho walisimama na Mungu akawatumia, na Mungu akawafurahia, na Mungu akaendelea kuwajenga na kuwaimarisha.
and God continued helping them, and he helped them start again.
Nataka nikwambie, ikiwa wewe unaanguka,
I want to tell you this, that if you backslide,
simama, amka.
stand up again, stand up, wake up, and in your standing up,
Na kuamka kwako ni kutengeneza, kutubu.
it is in repenting.
Wakati unatubu unakuwa kiumbe kipya na Mungu anakutumia kama kiumbe chake.
When you repent, you become a renewed person. And that is the time the Lord uses him as his vessel.
Mungu si kama vile mwanadamu, unapomfanyia makosa
The Lord is not like a human being, that when you annoy him,
hata kukusamehe mara nyingine inakuwa ni shida.
that he might not even be able to forgive you.
Lakini unapofanya makosa, unapoanguka,
But when you sin, when you fall,
unapoingia chini ya adui na kuangusha chini,
when the enemy Fails you, just say one word, that I repent my sins.
sema neno moja tu, natubu dhambi zangu Baba, naomba unihurumie.
Lord, help me, forgive me.
Bwana atakuwa pamoja nawe na Bwana atakusaidia na Bwana atakushindia majaribu yote.
And the Lord will be with you, and the Lord will help you, and the Lord will be victorious in all your challenges.
Njia ya kuokoka ni kutubu dhambi.
The way to be saved is to repent your sin.
Njia ya kuokoka ni kutubu dhambi.
The way to be saved is to repent your sin.
Ni njia ya kubarikiwa ni kutubu dhambi.
The way to be blessed is to repent your sin.
Njia ya kuwa na mafanikio mema
The way to be blessed is to repent.
ni kutubu dhambi. Unapoanguka, uangukapo, simama na utengeneze maisha yako.
When you fall, stand up and repent again.
Na ukisimama na kutengeneza maisha yako,
When you stand up and sanctify yourself,
Mungu ni mwaminifu, atakufanya tena kuwa mpya.
the Lord is faithful, He will renew you again.
Utukufu utakaofunuliwa
The glory that will be reopened to you,
ni zaidi ya mateso uliyoweza kuyapata.
it will be greater than the challenges that you have gone through.
Wakati mtu anasumbuka,
When you go through problems,
wakati mtu anakuwa na mateso mengi, wakati mtu anakuwa na mawazo mengi, wakati mtu anaangalia huko na huko anakosa msaada,
when you go through a lot of challenges, when you go through a lot of bad thoughts, when you look here and there, you cannot see help.
wewe kama ni Mkristo, neno moja tu ni kwamba tubu dhambi zako na utukufu wa Bwana utafunuliwa kwako.
If you're born again, there was just one word: repent your sins. And the glory of the Lord, it will be revealed to you.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Na utukufu wa Bwana utakuwa zaidi kwako.
And the glory of the Lord, it will be over and over in you.
Ukisoma ile Warumi 8:18 utaona maneno hayo.
When you read the Romans, you see these words.
Na wakati unatubu dhambi zako,
When you repent your sin,
Mungu anajionyesha kwako kwa furaha.
the Lord reveals to you with a lot of joy.
Na Mungu anakutumia kama atakavyo.
And the Lord now uses you as He pleases.
Inayotakiwa sasa ni kujihimiza kukesha kwa kutazamia Bwana.
So what is needed is to await and to pray on the Lord.
Tusome maneno ya Mungu, Petro wa pili,
And let us read the word of God from the book of 2 Peter.
na hapo ndipo tunakwenda kumalizia.
And that's where we are going to finish.
Petro wa pili
2 Peter.
sura yake ya 3
2 Peter chapter 3,
na mstari wake wa 14 na wa 13 na 14.
13 and 14.
Tunasoma katika jina la Bwana.
But in keeping with his promise, we are looking forward to a new heaven and a new earth where righteousness dwells. So then, dear friends, since you're looking forward to this, make every effort to be found spotless, blameless, and at peace with him. Amen.
Amen. Kwa Kiswahili anasemaje?
Petro wa pili mstari wa 3, sura ya 3 na mstari wa 4,
13, 14.
13, 14. Neno la Mungu linasema, lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. 14. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawa wala aibu mbele yake. Amena.
Amen. Hii ni maneno ya kuhimiza, kukuhimiza wewe.
This is the words that emphasize to you.
Ni himizo la kukesha ukamtazamie Bwana.
It emphasizes that you look upon the Lord and pray him.
Anayemtazamia Bwana,
That the one who trusts and awaits in the Lord,
kwanza tulisikie tumeelewana ya kwamba nahitaji kutubu dhambi zake.
we have accepted that we have agreed that he needs to repent his sins.
Alafu neno la Bwana limetuambia hivi, tunatazamia mbingu mpya,
And then the word says that we are looking into a new heaven.
mbingu mpya na nchi mpya.
We are looking forward to a new heaven and a new earth.
Na kwa hiyo mbingu mpya na nchi
And in this new heaven And this new earth,
hakutakuwa tena mambo ya kusumbuliwa.
there will be no more problems.
Hakuna mambo ya kusumbuliwa na dunia.
There will be no more problems in the earth.
Hakuna maadui hapo.
There will be no more enemies.
Hiyo ndiyo mbingu nchi na nchi mpya tunatazamia.
This is the new heaven and new earth that we are looking forward to.
Ujitahidi,
That take heed.
nijitahidi tuingie katika mbingu mpya na nchi mpya.
Take heed that we may go into this new heaven and new earth.
Hapo ndipo tutakuwa na usalama.
That is where we shall be safe.
Lakini hapa chini ya jua bado tungali na masumbufu, tungali na shida mbalimbali, magonjwa yanatutesa,
But here under the earth, we are still having challenges. We are still going through problems. With illness and sickness is bothering us.
mawazo mabaya yanatuingia kwa kila njia yoyote ile, inakuwa ni usumbufu.
There's so many things are bothering us. In every direction we go, we have problems.
Lakini tunapotazamia mbingu mpya,
But when we look upon new heaven,
tunapotazamia nchi mpya, tunamtazamia huyu Yesu ambaye atakuja kutuingiza katika nchi hiyo mpya.
when you look upon the new world, we are looking forward to seeing Jesus, that who is going to take us to this new world.
Huko kutakuwa ni amani tu,
There will be peace,
na huko hakuna kusumbuliwa.
and there will be no more problem.
Na hiyo ndiyo mazuri ambayo tunayatazamia.
And that is what the good things that we are looking forward.
Neno la Mungu linatuambia hivi: kwa hiyo wapenzi, mnatazamia mambo hayo,
The Word of God says, my dear friends, you are seeking this,
fanyeni bidii
then do diligent
muonekane kuwa na amani.
that you may have peace.
Watu wengi wanakosa amani katika dunia leo.
So many people do not have peace in this world.
Hivi tukisema mnyooshe mikono, wale wenyewe wanasumbuliwa na mambo mengine mengine.
If we may say that, raise up your hand if you are going through some problem.
Kama ujifiche, hautakosa yenyewe, utasema.
Yeah, almost all of us, you find something to say.
Utasema mimi nasumbuliwa na hiki.
You'll be saying, I'm being bothered by this.
Tuko katika dunia, si ndio?
Because we are in this world.
Na kama tuko katika dunia, kuna mambo ambayo yako tofauti.
If we are in this world,
Unakaa hapa lakini yanakuzungusha fahamu zako.
there are so many things that are bothering our minds.
Lakini asubuhi ya leo neno la Mungu inakwambia kwamba umtazamie Yesu Kristo peke yake ambaye atakupatia amani ya kudumu.
But this morning, the Word of God says that you are wait and trust in God, who will give you peace, everlasting peace,
Nasema uwe na amani.
that you may have peace.
Na mtu ambaye anatazamia kuingia katika mbingu mpya
And the one who is looking forward to
anahitaji kukaa bila lawama yoyote yule.
that person needs to stay blameless.
Kwa hiyo Mungu anatamani tufanye bidii
So the Lord wants us to do everything that we may have peace,
ili tuonekane kuwa na amani tunapomsubiria Bwana, tunapomtazamia Bwana, tunahitaji kuwa na amani.
that as we wait for the Lord, as we trust in the Lord, we need to have peace.
Tunapomtazamia Bwana, tunahitaji kutengeneza maisha yetu.
When we are waiting upon the Lord, we need to repent and
Mungu wetu atusaidie tumtazamie Bwana bila kukoma.
may the Lord help us that we may trust in the Lord without doubting, that we do not falter in waiting upon the Lord.
Tukimtazamia Bwana bila kukoma, tutakuwa na ushindi mkubwa.
We shall be victorious.
Bwana awabariki.
May the Lord bless you, and may the Lord help us, all of us, that we may wait upon the Lord
Bwana atusaidie wote kusema kwamba tumtazamie Bwana, ni yeye anatuletea amani.
so that he may bring us peace.
Bwana awabariki daima.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Tunafunga maneno ya Mungu na kukualika kwamba wewe ambao umekosa amani ndani ya moyo wako,
And we come to the end of the word of God. And we invite you who seeks peace in your heart.
Bwana yuko hapa kwa ajili yako,
The Lord is here because of you.
na ni yeye mwenyewe ana control maisha yako yote,
And He is the one controlling your life.
na ni yeye mwenyewe ana control uzima wako wote,
And He is the one who is controlling your health.
na anajua yanayokuwa ndani ya moyo wako.
And He knows what you're going through in your heart.
Ukitamani kuwa na amani, ni kumuona huyu Yesu, ni kumwambia kwamba mimi Bwana,
If you want to have peace, is to see this Jesus. That is to tell him, Jesus,
nimekumia moyoni mwangu, nimekuwa na hili na hili na hili, naomba niwe na amani.
I have been hurt in my soul. I've been going through this and this. But I need pray that I may have peace.
Kwa hiyo wale wote ambao wanakosa amani ndani ya mioyo yao,
So those who seek peace in their heart,
njoo kwa Yesu na Bwana akusaidie.
may you come to Jesus and Jesus will help you.
Hakuna msaada mwingine utaweza kupatikana, utaweza kupata kutoka kwa mwanadamu mwingine.
There is no other help you are going to get from another person.
Hakuna kabisa,
There is none, none at all,
isipokuwa Mungu peke yake.
other than God and God Himself.
Mtazamie yeye.
So trust in Him.
Njoo kwa Yesu na Bwana akubariki.
So come to Jesus and God will help you.
Na heri mwenye kusikia maneno hayo.
And those who had this message, may God bless you.
Njoo kwa Yesu. Tunakwenda kuomba Mungu. Amani inakosekana ndani ya maisha yako. Amani inakosekana.